Mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, siku ingine njema tena imewadia ndani ya OTUMAI TV. Andamana pamoja nami nikikuletea kipindi cha Mambo Hubadilika, na leo kuna mambo kadha wa kadha ambayo nataka nimekuandalia ili uweze kuelimika na uweze kutoka viwango hadi viwango vingine. Kwa hivyo andamana pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho na utaweza kuelimika na hata kutoka viwango hadi viwango vingine. Kumbuka kipindi ni cha Mambo Hubadilika. Leo nakuletea kuhusu tafuta elimu ya mabadiliko. Yaani kila kitu katika maisha ya mwanadamu lazima utafute. Sasa tumekuwa tukiongelea kuhusu mabadiliko, mabadiliko. Lakini huenda watu wengi wamekuwa wakijiuliza hii mabadiliko inayozungumziwa utaipata wapi ama utatafuta wapi? Lakini leo nimekuandalia mambo matatu kuhusu vile utatafuta elimu ya mabadiliko. Lazima ukuwe na elimu. Kama kuna kitu cha muhimu sana kuinvest katika maisha yako ya sasa na maisha ya baadaye na kutambua katika mabadiliko yanatoka wapi, lazima ukuwe mtu wa elimu. Yaani namaanisha ukuwe mtu unajifunza kila wakati. Uwe mwalimu, uwe mwanafunzi mzuri kama vile unavyofuatilia OTUMAI TV na unapoenda katika vyuo tofauti tofauti. Watu wajinga tu pekee hao ndio wenye hawafuatilii elimu na wanatosheka na elimu ambayo wamekuwa nayo ile waliipata kule darasani. Lakini mimi nimekuandalia mambo matatu kuhusu njia ya kutafuta elimu ama vile utatafuta kukuwa na mabadiliko katika maisha yako. Kwa hivyo ukiandamana pamoja nami utajifunza upate wapi elimu. Unajua ninapozungumza elimu utaanza kusema kwamba oh, mimi sijasoma, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu alipoumba mwanadamu ni kwamba uwe umesoma uwe hujasoma, lazima amekuandalia mabadiliko yako ama mafanikio yako. Sasa lazima wewe una kila ambacho Mungu amekuumbia ili ufikie mafanikio yako. Usikufe moyo kwamba hatujasoma. Sasa elimu ambayo unahitaji kutafuta nimekuandalia hapa, utatafuta wapi? Njia tatu ya kutafuta elimu ya mabadiliko. Njia ya kwanza ya kutafuta, na ni rahisi sana, ni kwa kusoma Biblia. Kama unataka kuanza kuwa mtu tofauti, mtu wa kubadilika na mtu wa kufikia mafanikio yako. Yaani tunapozungumza kuhusu mafanikio ama mabadiliko, ni kile chochote unachokifanya. Saa zingine wewe ni mfanyabiashara, saa zingine wewe ni mwalimu, ama saa zingine wewe ni mhudumu, ama saa zingine wewe ni mtu ambao unatafuta mabadiliko katika maisha yako. Lazima ukuwe mtu wa kusoma Biblia. Kama kuna kitabu ambacho kinajibu maswali yote, na kama kuna kitabu ambacho Mungu aliruhusu kibadilishe maisha ya mwanadamu na afikie mabadiliko yake ama afikie mafanikio yake, ni Biblia. Na kama kuna kitabu ambacho kimebadilisha maisha ya wengi, kuna watu walikuwa wamelemewa na ulevi, kuna watu walikuwa wamelemewa na wizi, kuna watu walikuwa hawana furaha, kuna watu walikuwa maisha yao si mazuri, lakini walipofuatilia kusoma Biblia, basi maisha yao ilibadilika na walikuwa watu tofauti na walifikia mafanikio yao. Ndio sababu nimekuandalia kipindi hiki ya kwamba jambo la kwanza kuwa mtu wa kusoma Biblia. Na uzuri wa kusoma Biblia ni kwamba huwa umesoma huwa hujasoma, kila mtu anaweza soma Biblia. Kila mtu anaweza soma Biblia, kila mtu anaweza somewa Biblia. Na tunaipata wapi? Shika dini. Kama wewe ni Mkristo, enda kanisani, jifunze kupitia mchungaji, jifunze kupitia washirika wengine, na utasikia wanasoma, na unasikia hiyo maneno na unayashika. Sasa utafikia mabadiliko yako na utafikia mafanikio yako kwa kile ambacho unafanya. Kwa hivyo ukitaka mahali pa kutafuta elimu ya kwanza, tafuta kwa Biblia. Ukisoma tu Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utaelewa na utafikia mabadiliko. Mimi ni mmoja ambayo Biblia imenibadilisha sana, na kila wakati nafanya research na kufanya utafiti kuhusu Biblia iliandikwa aje na inazungumzia nini, na mambo yote, mambo ya kimila, mambo ya utamaduni, mambo ya sheria, yote inapatikana kwa Biblia. Ndio sababu unaona watu werevu kama maloya, watu wasomi, maprofesa, lazima katika makataba yao upate Biblia iko ndani. Sasa wewe kama kwa nyumba yako hauna Biblia, basi kuanzia leo tafuta elimu ya mabadiliko ndani ya Biblia. Ndio sababu tunasema ukisoma Biblia itakubadilisha. Ukisoma Biblia utaona kimavazi, kiusemi, kimtembeo, na hata itakusaidia kujua marafiki ni wagani, na utaweza kukuwa mtu wa mabadiliko katika maisha yako. Jambo la pili Tafuta watu waliokuzidi na viwango. Yaani mimi nataka kuwa na gari na leo niko na baskeli. Sifai kutembea na watu wa baskeli. Na ndio naweza tembea na wao, lakini mara mingi nahitaji kutafuta sana watu walio na gari. Sababu gani? Watu walio na gari utapata story wanapiga mingi ni ya gari. Watakwambia mguu wa gari inanunuliwa namna gani, license mtu anapata namna gani. So hiyo mawazo, unajua akili zetu zimeumbwa ya kwamba kila ambacho kimezoeleka kwako, yani wale watu unakaa nao sana. Wasomi wengi wanasema ya kwamba wewe uko katika sura ama picha ya marafiki wako watano. Yaani ukinionyesha marafiki zako nitakuambia wewe ni nani. Who are you? Kwa sababu gani? Marafiki wana uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha yako. Kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, tembea na watu wafanyabiashara wakubwa. Watakwambia mahali wanatoa mzigo, watakwambia bei vile inavyofanywa, watakwambia vile wanakaribisha makastoma. Sasa tafuta watu wa viwango vya juu kukuliko wewe. Hapana kaa na watu ambao wako na viwango vya chini. Kama unataka kuoa, tafuta watu ambao wameoa, ukae nao, ujue changamoto za ndoa ni nini hapa na pale. Alafu utaweza kukua mtu wa mabadiliko katika maisha yako. Sasa angalia sana katika ground zako, wewe unakaa na watu aina gani? Na kama unakaa na watu walio chini yako, basi usahau mabadiliko ya mafanikio katika maisha yako kabisa. Lakini kama unataka kufanikiwa ama kubadilisha maisha yako na kwenda viwango vingine, tafuta watu wa viwango vingine. Utaweza kubadilika. Na hivyo ndio tunasema tafuta watu wa viwango vya juu kukuliko. Pana zoelea kukaa na watu ambayo ni umri moja yako, wewe vijana wenzako. Tafuta hata wazee, kaa na wao. Tafuta na watu waliobebea katika sehemu fulani, ukae nayo. Sijui wewe sehemu yako ni gani, lakini wewe mwenyewe unajijua. Kama wewe ni mfanyabiashara unajijua, kama wewe ni mwalimu unajijua, kama wewe ni mhubiri unajijua, kama wewe tabaka mbalimbali. Lakini kila ambacho unataka kibadilika katika maisha yako, tafuta watu walio juu yako na utaweza kupata mabadiliko katika maisha yako. Jambo la tatu ni mambo machache tu. Jambo la tatu, kutafuta elimu ya mabadiliko ni kuwa na macho ya mbele. Watu wengi wanashtukiwa na maneno sababu hawana macho ya mbali. Yaani mtu anashtukia tu amezeeka. Imagine unashtukia mtu anasema, ai, kumbe nimezeeka, kwa sababu hakuwa anajua siku moja atazeeka. Leo jua kuna kesho, kuna kesho kutwa. Kuna wakati wewe ni baba, kuna wakati utakuwa kuka, kuna wakati utakuwa wewe ni msichana, utakuwa shoshi. Sasa ukiwa na macho ya mbali utaanza kutafsiri ama kutafakari ya kwamba miaka 5 ijayo ni nini kitakuwa kinaendelea. Ndio wanasema kampuni nyingi ambazo hazikukuwa na viongozi ama watu waliokuwa na macho ya mbele ndio waliumia maisha yao ya baadaye. Kwa mfano kama wafanyakazi wengi wanao, nikisema wafanyakazi ni wale ambao wako na payslip, yani wanalipwa mshahara mwisho wa mwezi. Wengi waliumia sana kwa sababu walishtukia tu ya kwamba wameshapata retire. Sasa kwenda hapo nyumbani, wajezoeka kule nyumbani, basi maisha yao ilikuwa mafupi kwa sababu hawakuwa na maisha ya mbele. Wewe kile unafanya leo ndio kile utakula kesho. Sasa angalia mbele, akuwa na macho ya mbele. Ulimwengu unabadilika kila wakati. Unakumbuka kuna wakati hatukuwa na simu yoyote, na baadaye tukakuwa na masimu, ikaanza simu fulani, imeenda fulani, tumetoka hapo tukakuja kwa smartphone. Tumetoka kwa smartphone sasa tuko kwa iPhone. Sasa mpaka lazima tuangalie mbele, tutakuwa na nini baadaye. Mbele tutakuwa na nini baadaye. Hiyo biashara ambayo unafanya leo, kesho itakosa market kabisa, sababu watu wameimprove. Kwa mfano kama hapo nyuma ukikumbuka, mpenzi mtazamaji, mahali popote unaponitazama, hapo nyuma ukikumbuka kuna wale walikuwa wanaitwa wapiga picha. Walikuwa wanatembea kwa manyumba wakipiga mapicha, wanatembea kwa masherehe wanapiga mapicha, lakini leo hii wengi ambapo hawakutazama mbele, kazi yao iliisha. Kwa sababu leo tunapiga picha na simu yako wewe mwenyewe, na unaenda unaosha, unajiwekea kwa nyumba. Lakini kitambo ungeita huyo mtu akuja apige picha, aenda akae naye siku mbili tatu ndio akuletee. Lakini wengi kazi zao ziliisha, na sasa hivi wako tu wanalia wakisema kwamba kazi iliisha. Lakini maisha ya nyuma walikuwa na pesa mingi sana, walionekana ni kama watu maarufu sana, lakini hawakujua kutakuwa na mabadiliko katika upande wa kazi. Hata wewe biashara ambayo unafanya leo, wewe uko na hoteli hapo, unangojea tu umekaa tu unajua watu watakujanga hapo. Hapana, nitakana uangalie kwamba naweza fanya namna gani nifikishie mtu chakula mahali anafanya kazi. Usikae tu hapa na kungoja. Watu wanakuwa na ile improvement.
Hivyo ndivyo tunasema kuwa na macho ya mbali. Kile ambacho tunafanya leo, kesho ama miaka 5 inayokuja itakuwa useless kabisa na itakuwa imetoka katika market na utakuwa umebaki oi oi. Kwa hivyo nimezungumzia kutafuta elimu ya mabadiliko. Usiku na mchana, kila wakati tafuta kitu cha kukubadilisha wewe kufika viwango vingine, ili kesho usikuje ukalia na kesho usikuje ukaumia. Otherwise, ni mimi wako ambayo nimekuletea mambo haya, mambo matatu ambayo ya kutafuta. Tumeona kuwa msomaji wa Biblia, na ukisoma Biblia utakuwa mtu wa imani, utakuwa mtu wa matumaini, utakuwa mtu ambayo unamfuata Mungu na Mungu atakubariki pia, sababu utakuwa unatembelea kwa mambo mazuri. Kitabu cha Yoshua mlango wa 1 mstari wa 8 inasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari usiku na mchana. Wale wanatafakari Biblia usiku na mchana ndio wamefanikiwa. Alafu nimekuletea jambo la pili ya kwamba tembea na watu ambao